Mabilioni ya maduka katika mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi umo hatarini baada ya wawekezaji wawili kuzozania ardhi hiyo. Mradi huo uliopendekezwa bilioni 2 wa kijiji cha ufukweni unajumuisha maduka makubwa, vyumba na misikiti ambavyo vililenga kubadilisha mazingira ya mji huo. Lakini wawekezaji hao wanadai kuwa wamezuiliwa kupata ardhi hiyo na mwekezaji mwingine.
Ilikuwa ni vute ni kuvute kati ya wawekezaji wawili kufuatia mzozo wa ardhi. Tukio hilo lilianza wakati chama kimoja cha wawekezaji waliokuwa na wahuni wakijaribu kudai mali yao kwenye ufuo kupitia mali ya mwekezaji mpinzani, wakidai ni barabara ya ufuo ya umma. Wakiongozwa na Bwana Shelali Abdalla, wawekezaji hao walishtumu usimamizi wa uwekezaji wa kampuni ya Lepledi kwa kuziba barabara ya ufukweni na kumzuia mwekezaji mwingine kuingia kwenye mali yake.
Initially barabara hata zamani ilivyotumika, it's true it was around 6 meter. According to the plan is 9 meter. So if he has a grievance because of the plan, as community we can sit with him, we can meet the authority required, we can reduce the road to 6 meter. The road is 9 meter according to the plan. Approved road is a public road of 9 meter. But if ameingia kwa barabara, amejenga kwa barabara, it is unacceptable. We have no reason kuondoa hata kibaraza chake. Tutamwachia. We need the road the way it is, and we can talk to the authority. We agree as community, the road can remain 6 meter instead of 9. But it's a matter of sitting down and talk.
Hata hivyo, Bwana Henry Chavanji ambaye ni meneja wa kampuni ya Lepledi alidai kuwa barabara inayodaiwa ni mali yake halisi na kwamba Bwana Shelali alivamia kwa nguvu mali yake.
I have reported the matter to the Malindi Police Station. This is negatively affecting tourism. We want the government through NEMA, the Ministry of Lands, the county government, and also the Ministry of Tourism to take this matter, or else tourism will be a no business in Malindi. They tried to force access through our property, they managed to force access, and they went to their riparian grabbed land in the part of the ocean there, with those nearly 40 goons, all armed with rogue weapons. And that is a serious security threat to our business.
Aidha, mkurugenzi wa kigeni wa kampuni hiyo Islam Ahmad alishtumu serikali kwa kuruhusu wanyakuzi wa ardhi kutawala na kuwahangaisha wawekezaji, akiongeza kuwa taratibu za kisheria zitakapong'oa nanga, mmiliki halisi wa mali inayozozaniwa atazuiwa kuendeleza miradi hadi pale ambapo suala hilo litasikizwa.
To see goons attacking people at the gates or wanting to get access. They beat up the manager. Where's the government here? Why can't this be stopped? I'm worried about my security. It's not good or okay for Malindi and Kenya.
Innocent Ogaro, Look Up TV.